Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo. Leo tupo na exclusive interview na Fortunatus John Mangwela ambaye ni mwenyekiti wa matawi ya klabu ya Simba katika wilaya hii ya Temeke. Tumekuja kuzungumza naye masuala mbalimbali hususan kuelekea kwenye uchaguzi wao wa matawi, lakini pia tutakwenda kuzungumzia masuala mengi mbalimbali kuhusiana na klabu ya Simba haya ambao yapo hivi sasa ndani ya klabu hiyo, kwamba kocha Mgunda kuhusiana na mkataba wake ukoje, tutakwenda kuyafahamu hapa. Lakini Clatous Chota Chama anasemekana kwamba mkataba wake unaelekea kumalizika, tutakwenda kufahamu hapa kupitia kwa mwenyekiti wa matawi ya Temeke ya Simba Sports Club, utakwenda kufahamu hapa. Mimi nikukaribisha sana, naitwa Clinton Epmark Bodensa, nikiwa na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri na aweze kunisikia kwa ufasaha. Endelea kuwa nasi kupata exclusive interview kali kabisa. Kufahamu ratiba ikoje sasa kuelekea kwenye uchaguzi, maana kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba kuna baadhi ya watu na wapo ndani ya klabu ya Simba huwa wamegawanya makundi kuelekea kwenye uchaguzi huu.
Kwanza ukitaka kujua nikueleze ndugu mwandishi wa habari, sehemu yote inapokuwepo kwenye uchaguzi makundi yanakuwepo. Na unapozungumza makundi, makundi unakuta ni yale yale tu. Hata nywele nayo ina makundi yake. Sisema tofauti sehemu gani zimekaa, lakini zote ni nywele tu. Kwa hiyo unaweza ukapata nywele zimekaa hapa, nywele zimekaa hapa. Kwa hiyo makundi ya Simba lazima yawepo, sababu kuna uchaguzi, watu wengi wanachukua fomu. Sasa watu wengine wakichukua fomu lazima huyu anampenda huyu, huyu anampenda huyu, lakini rai yetu sisi tunataka mtu ambaye anaweza kuisaidia Simba, sio Simba imsaidie yeye.
Inasemekana kuna baadhi ya watu kwamba wanawapa shutuma kwamba wasigombee hizo nafasi.
Huyu anaotaka asigombee, yeye agombee. Mimi kama mwenyekiti wa Simba nataka wote wagombee. Sisi tunapiga kura bwana. Sisi tunapiga kura ndio tutajua kwamba huyu kaja kwa ajili ya Simba imsaidie yeye. Kuna mtu tayari kashaongoza Simba, tayari kashaivuruga Simba, kashaibia Simba, kashakaa jela, sijui umeelewa. Pale ndo sisi tunachanganua kwamba huyu anafaa au hafai.
Pia wadau wa soka wanahitaji kufahamu vigezo vikoje, vigezo.
Criteria zipo. Nafikiri kamati ya uchaguzi imejieleza wazi kabisa kwamba mtu anaotakiwa kugombea uwenyekiti anatakiwa awe hivi, anayotaka kugombea kwenye bodi awe hivi, aingie katika Simba hapo atapata mambo yote ya Simba, sababu sisi Simba tuko up to date, kila kitu unakipata kwenye app yetu ya Simba Sports Club.
Sawa sawa. Kwenye hivi karibuni ilishawahi kutoka takwimu kwamba klabu ya Simba huwa ndio mnaongoza kwa Tanzania kutazamwa kwenye mitandao ya kijamii. Nyie kama wana Simba kwanza mmeipokeaje hii?
Lazima tuipokee vizuri, hayo si mafanikio. Huwezi ukaisema Simba ya mwaka 2010 na Simba sasa hivi. Simba sisi sasa hivi tuna focus mbele, kuanzia mpira, kuanzia management. Simba mwakani sisi tunacheza Bunju. Yanga na Simba watu watakuja Bunju. Kwa hiyo wenye viwanja tunashindwa sisi kwa nani kama hao nani Geita Gold Mine wana kiwanja, sisi tunashindwaje? Sasa Simba tuna kiwanja na umeshakiona ukuta ule ushatengenezwa, pichi lile pale. Kwa hiyo sasa hivi watu wakae, ndio maana tunasema kwamba wana Simba wanywe mtoli, nyama ziko chini. Yeah.
Sawa sawa, tunaona watani wenu msimu huu wao ndo waliweza kuzindua app yao, lakini nyie tayari mlishaanza kutangulia. Unawaambia nini sasa watani?
Kila kitu sisi si ndo wa kwanza bwana. Yaani wewe hata ukitizama story, timu ambayo imeanza kuvaa jezi Simba, timu ambayo imeanza kuvaa kucheza mpira na viatu Simba, sijui maeneo. Sasa wale kila kitu wao wanageza, sababu wewe huwezi ukawa unacheza na dhana. Nikwambie dhana hata moja, kama jana wanasema unbeaten mara 49 wamekuja na keki yao. Angefungwa jana pale. Ile keki walikuwa iko kwenye gari ile. Ina maana wangefungwa keki wasingekula. Sisi hatuendi na dhana. Sisi tunakwenda na physical. Sijui umeelewa, kitu ambacho tunakijua ndio tunachokifanya, ndio Simba Sports Club.
Sawa, tunaona msimu uliopita kwenye wafungaji nyie top scorer wenu alikuwa ni Kibu Dennis ambaye alikuwa na magoli 8, lakini mpaka hivi sasa Moses Phiri ana goli 10 kwenye ufungaji pale mbio. Fiston Mayele goli 10, Moses Phiri goli 10. Hii inatengeneza tafsiri gani kwenye msimu huu ndani ya klabu ya Simba?
Sasa hiyo hayo masuala ni benchi ya ufundi. Benchi ya ufundi wao wenyewe wanajitengeneza vipi? Benchi ya ufundi wao ndio wanajua, sababu katika timu zote mimi nafikiri hakuna mtu ambaye anaitwa Match analysis au football analysis. Simba tunaye. Sasa mkitaka takwimu wa kila mchezaji, mngemuona huyo ndo angekupeni analysis ya kila mchezaji kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi alivyoisha, alivyofika. Yule ndo anashughulika, sababu ndo maana nakwambia Simba sisi tuko up to date. Kuna mtu pale analipwa hela, anatoka Zimbabwe, anaitwa match analysis, kazi yake kucheki tu, kucheki takwimu ya kila mtu mpaka mpira wenyewe anaucheki takwimu yake.
Kwako wewe sasa uweze kutoa taswira au maoni yako juu ya hili swala kuhusiana na kiwango cha Moses Phiri.
Moses Phiri yule international player. Moses Phiri ni vitu vidogo vidogo tu, lakini unapozungumza Moses Phiri huwezi ukazungumza na mchezaji mwingine underdog. Phiri ni mchezaji international. Yaani ni mambo madogo madogo tu. Timu ile ikitengenezeka, Phiri kule Zambia, unapojua Zambia, sisi na Zambia, Zambia wametushinda kifootballer, lakini Phiri alikuwa ndo top scorer kule. Sasa why Tanzania? Kwa hiyo muda tu shekhe.
Sasa tuibie siri kidogo, tumeona ndani ya msimu huu mmeweza kumleta kocha Mgunda, lakini mpaka hivi sasa bado hamjaleta kocha mkuu, na yeye mmesema kwamba ni kocha wa muda. Tuibie siri, kocha Mgunda ndani ya Simba atapewa ukocha mkuu au bado ataendelea pale pale?
Sasa mimi kama mwenyekiti nishakwambia mimi ndo mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya Temeke, nikikuibia wewe siri sikujui wewe Yanga pani au Yefu, sijui umeelewa. Na labda mimi
Wana Simba wengi wanahitaji kufahamu juu ya swala hilo.
sasa ndio maana nakwambia sisi Simba tumekaa kwa pattern. Hilo swala ni la management. Sijui umeelewa? Hilo swala ni la management. Wao ndio wanaweza kujua kwamba sasa tunamweka kocha mpya na kocha huyu tutamlipa. Na yote hayo utapata kwenye Simba hapo shehe. Upate sehemu nyingine. Wengine wanakueleza eleza basi wanakuwa mashabiki wa Simba majani au Yanga majani. Lakini Simba sisi ukitaka kitu chetu kione kwenye Simba hapo. Na mimi kama mwenyekiti mimi naongea kwa siongei nikasema kesho atakuja kocha huyu, hapana. Mimi ni kiongozi, mimi sio Simba majani. Sijui umeelewa eh?
Sawa, mpaka hivi sasa raundi ya kwanza inaelekea kumalizika, tayari mnaongozwa na watani wenu. Kuelekea kwenye msimu huu, ni namna gani ambavyo mtajitahidi ili muweze kuchukua tena ubingwa? Ni kitu gani ambacho mnatarajia kuweza kukifanya ambacho mmeona kwenye raundi ya kwanza hakikuwa sawa hiki?
Sisi wana Simba tunaweza sema uongozi wa Yanga kama vile unavyoona bata watoto wanatangulia mbele, lakini mama yao aliwazaa na kuwepo nyuma. Kwa hiyo wana Simba tusiwe na wasiwasi. Kwa hiyo uongozi wa Simba ni kama bata tu. Lakini wewe unajua bata watoto wanatangulia mbele, mama yao anakaa nyuma au baba yao anakaa nyuma.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.